Mambo vipi wana Essence popote pale ulipo, mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker na kwenda kuzungumza na Mansuli ambaye ameachia ngoma yake mpya inaitwa Love Life. Yaani ngoma 20 mahaba tu. Can you imagine? Kwa sababu Mansuli ni mtu wa ngumu nyeusi, rapper, conscious rapper, gangster rapper. Lakini why amekuja na album ambayo inazungumzia mahaba kwa kwenda mbele? Album nzuri sana, nilikuwa naisikiliza vizuri sana leo. Leo ndo nimeisikiliza vizuri sana na nikawa nasema kwamba ni miongoni mwa album ambayo imesadifu maudhui, huwa tunasema hivyo kwenye Kiswahili tulivyokuwa nasoma kwamba yaliyo jina la title na yaliyomo ni vile vile. Unajua sometime mtu anaweza akatoa album inaitwa labda Gangster Life, alafu mle kaimba mambo mengine hataeleweki, unaona, yani ile theme na ile heading na ile mada husika kwenye album.
Haendani na ile heading.
Lakini wewe nimeona kabisa mtiririko na vitu ambavyo yani jina la album na vitu vilivyozungumza ndani ni mule mule. Kwa hiyo nikupongeze kwa hilo kwanza.
Shukran sana. Shukran sana. Yaani kupata pongezi, unajua kuna mtu anaweza akakwambia bwana big up, ukasema tu thank you, lakini kuna mtu akikwambia big up unaichukulia kwa ukubwa, kwa sababu ni kama mtu ambaye yupo kwenye industry na anaujua muziki. Yaani mtu anayejua muziki akikwambia bwana umefanya kitu kikubwa, unaona da kweli hichi kitu kizuri na kikubwa.
Yeah. Amazing, amazing. Kuna story nyingi sana humu Mansuli amezisema za mahaba. Kwanza mimi nilichokuwa na interest zaidi wakati naisikiliza, yule mtoto wa Kisomali mzee. Nilikuwa napiga picha yani yule mtoto wa Kisomali alikuwaje yani, alikuwa kisu.
Uko unatengeneza mwenyewe kama hii. Ah bwana, unajua hiyo shule niliyokuwa nasoma hiyo sekondari
Hiyo ni track namba 1 inaitwa namba 2 kwa sababu moja ni intro.
namba 2 baada ya intro inaitwa Love Life, iliyobeba jina la albamu yenyewe.
Inaitwa Love Life, iko na Fetty. Okay.
Unajua shule niliyosoma ile ilikuwa nao watoto watoto hao. Actually nilisoma hapo Masjidi Kuba Kijitonyama. Nimepiga pale form 1 mpaka form 4. So unajua shule zetu zile ambazo ni za Kiislamu na kuta watoto wengi hawa Kiarabu Arabu sijui Hindi nini tunakuwa tuko nao.
Yeah.
Yeah.
So hii ilikuwa ni form ngapi?
Hiyo ilikuwa mimi ndo nimeingia ndo njuka. Ukisikiza fresh unasema ni Njuka ni form 1.
Njuka ni form 1.
Sasa nasema yeye alikuwa form 2 na mimi nilikuwa njuka.
Okay.
Kwa hiyo nikaona bwana mimi njuka tu nimeingia hapa mgeni, yeye yuko form 2 tayari kashazoea mazingira, sasa tunaona kama gozi gozi yani nini anaweza kanijazia watu.
Lakini at the end of the day ulifanikiwa kumvuta, sio?
So hapa nakwambia refa wangu uwanja wangu ikabidi ushindi nipewe.
Interesting sana. Hiyo ni track number 2, amazing track. Story nyingine ambayo nimecheka sana ni Mishemishe.
Mishemishe.
Ehe, ukakutana na mtoto mkoani huko umeenda kwenye show.
Mtoto ile mkoani umeenda zako kwenye mashow nini. Sasa unajua zile mchana ile bado usiku ndio show. Unapita pita zako pale nini uko mitaa nani pale Salmakoni nini unatembea tembea unaona mbona kama kule kwa mbali kutokea kule Makoroboi mbona kama kuna kitu kinakuja hivi. Lakini kile mbona kama out of my league.
Ehe, unajishusha kidogo ukiangalia yani.
Yaani mwenyewe tu unakuwa unajiongea mwenyewe na nafsi yako. Pale sina kula za uso mapema tu.
Yeah.
Lakini anyway, kadri ninavyosogea karibu najiambia bwana, kwani akikataa kwani ndio nini? Kwani nimefungwa jela sipoa tu. Ngoja ni test zali. Ndio ile bwana okay na ninakuaje na nini lakini bwana unajua mtu yupo kwenye mji wake.
Yeah.
Lazima obvious tu atakuwa na mtu wake. Hawezi kuwa single. Kwa sababu mimi namwambia yani kwa jinsi ulivyo sitaraji uwe single. Ila nikiwa nawe usiku wa leo ni kama bingo.
Yeah.
Kwa ndio naangalia okay, lakini sasa hivi ukitaka hivyo labda chukua namba tuchekiane baadaye. Sasa hizi nipo na mishe zangu na nini, hatuwezi chochote kuendelea. Kwa hiyo baadaye giza linaingia, ile verse ya pili namvutia waya, naambia niko sehemu fulani, okay, nampa location sababu ya mwenyeji. Okay, mwambia tu bwana niko mita fulani, okay, kafika na nini fresh. Baadaye imefika mida ya show, bwana vipi, promoter kaja, unahitaji kwenda tukae fun kwenye show nini. Akisa kumbuka yeye pale lazima ana mtu wake na nini, kwa hiyo akaniambia da, mimi uko kwenye show siwezi kwenda, mimi nitabaki hotelini. Kwa ukirudi utanikuta mimi nimepumzika. Hiyo ndio ilivyokuwa.
Unajua story hizi waga ni zile stories za kitaa unawasimulia wana, yani wana hamu.
Unawasimulia wana.
Kwa hiyo ikawaje mwanangu nini?
Kwa ikawaje nani?
Ulipita kilieleweka na nini? So hizi ni true stories.
Kilieleweka. Yeah. Nyingine ni story ambazo hazija happen kwangu mimi.
Okay.
Lakini unajua ile maisha ya kisanii mkikaa Bwana niliendaga show fulani nakumbuka mwaka fulani hadi kutaka na toto moja bwana hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo unaposikiliza vile vitu unakuwa unapata vitu vingi vya kuandika hizo kuelezea. Kwa hiyo album unaona kuna stories zinanihusu mimi, kuna story ambazo ni idea nimezipata kutoka sehemu nyingine.
Okay.
Mfano story ya Sina Gari nilipata toka kwa Jiga. Niko zangu studio, niko na Chemical, ni ngoma namba 14 nadhani.
Ambayo uko na Chemical.
Tulikuwa nishatengeneza, niko na Dupi Mbagala kule studio, tushatengeneza beat na nini, tumekaa sana nafikiri beat mimi naandika kuhusu nini, lakini napiga pale nyuma tunaona beat kali tuna enjoy, niko na Jiga tumeshatengeneza hapo siku ya kwanza nilivyoenda.
Jigalo huyo.
Hiyo siku nilikuwa sijaenda na Chemical bado. Sasa tumekaa tunapiga piga story, ndo mara Jiga ndo anaanza kupiga hiyo story yake. Bwana ya madembo na mitandaoni mieyusho kweli. Nikamwambia vipi tena, tumekaa hapa na Dupi. Demu mmoja tumenikutana naye nini, tumezoeana nini, mara kaja Dar alikuwa wa mkoani. Siku kanipigia Jiga niko Dar na nini na nini, unaweza basi tuonane na nini? Nikamwambia poa basi ngoja nichomoke, maana niko hapo nipo tuomo hapa. Nichomoke hapa babani nicheki bajaji hapo usafiri au bodaboda nini, bodaboda nini. Demu ikastuka, ha Jiga una gari? Niko na demu anajua mimi Jiga kaa Jiga Ulaya nini, basi ikabidi wote tucheke. Kwa hiyo tukamuuliza kwa hiyo ikawaje? Tangu hapo ndo akaanza interest na mimi tena, simu apokei wala nini. Kwa hiyo tukamwambia hii, kwa hiyo gari tu mzee mtoto, yani kwa picha kwanza tu hauna gari amekukataa. Tukacheka pale na Dupi, ndio mimi nikapata idea nikaandika sina gari. Ambapo na mimi mwisho namaliza kwamba Chemical tunaondoka tunatoka hicho kiwanja, naambia ngoja niende nikachukue usafiri, najua labda usafiri wangu.
Okay.
Kwa hiyo anifuata kwa nyuma nakutana, ananiambia vipi umepaki wapi? Naambia nipo hapa wala sio ni taxi, ila hakuna noma, bajaji ile pale. Acha niseme naye twenzetu tukalale. And she was like, what? Kumbe hauna gari? Ulivyopiga pamba nidhani wa kifahari. Bora uende zako tena kaa mbali. I'm not your type, sideti na mentally. Na unaona kwa hiyo na hii ikaisha hivyo kwa mimi najua unaingia kwenye mkoko wako tunasema, unaambia tena unatafuta bajaji. Kwa hiyo sina gari, lakini idea nilipatia kwa Jiga.
Kwa Jige.
Sasa mimi nikaitengeneza tu namna yangu mimi mwenyewe ili kupata story.
Okay.
Kwa hiyo na story nyingine humo zinanihusu mimi, story nyingine ni umepata tu kutokana na hiyo experience kwa maisha ya watu wengine, mahusiano yao, unapata hicho cha kuandika.
Okay. So nikusomee track list hapa.
Yeah.
Kuna Madoido, by the way kuna part 1 ya kwanza yuko na Jinako na producer Black Beats.
Atuani ya jina
Nimependa sana hii ngoma, afu G kapiga bonge moja la chorus.
bonge la chorus
Mishemishe ndio track number 4, Tustarehe amemshirikisha Aveli na Chege.
na Chege.
So Aveli ni mwanao huyo kitambo.
Yeah, enzi ya Capital Letters.
Siku hizi ameacha kufanya muziki.
Veli bwana, najua maisha tangu ile alivyooa na nini, akasogea nje ya mji kidogo. Naona kama maisha fulani hivi akawa yamembanabana, lakini bado ni rapper mzuri, bado anafanya.
Na amefanya vizuri sana.
Yeah.
Still got it.
Yani still got it. Yeah. Veli ni kwanza huwa nazimia sana hiyo flow yake. Yaani kila tukifanyaga ngoma ya Capital Letters hizi, ikifika semaga naambia da jamaa napenda kweli uandishi wako yani.
Yaani wewe ni shabiki wake mkubwa.
Yaani mimi ni shabiki wake yani, naambia Veli napenda hivyo unavyotiririka afu na hayo maneno yako ya kistreet yani.
Yeah.
Unajua na maneno yake ya kimtaa, unajua kila mtu ana namna yake. Mimi huwa inanisumbua sana kupata maneno ya kimtaa mtaa sana.
Okay.
Kwa sababu mimi nipo ile yani napenda ile sijui tuseme hekima sana. Kwa mtu akiwa na hizo nini kama vile nafurahia sana.
So kaua sana kwenye hii hapa Tustarehe.
Ameua sana, yeah.
Napenda yuko na Sabrina.
Yeah.
Ni mpya sana huyu dada.
Yeah, huyu dada nilipata connection yake kupitia kwa producer wetu wa Kikosi Kazi ambaye ni Kita the Pro. Kuna ngoma ya Kikosi Kazi haijatoka kama mbili yumo amefanya. Nilisikia ni ana vocal nzuri sana, nikamwambia Kita, da, huyu Sabrina inabidi nimpate na mimi nifanye naye kitu. Akamwambia afu ana noma mwenyewe, yuko fresh, anapenda sana tena kufanya hivi na nyinyi kama nyinyi anaona fresh. Basi akanipa namba yake, mimi nikaanza kuwasiliana naye, bwana nimepata namba kwa Kita, mimi mtu fulani. Okay, na jambo langu nitakustua. Okay. Kwa hiyo ilipofika usiku nikamshtua, akaibuka mpaka studio akanikuta pale. Yaani unajua mtu mwenye talent ya kumchukua muda akasikiliza tu ngoma na nini.
Yeah.
Nikaona okay, akaniambia naomba lakini naomba nibaki na producer, maana unajua mwingine apende kuwa umemsimamia.
Ah, yeah, anapoteza confidence.
Kwa hiyo mimi nikatoka kurudi, yeye nikakuta amefanya hicho alichokifanya ambacho ni kitu kizuri
Good job Sabrina. Kuna track namba 7 siku yetu hapa Mapanchi kafanya kazi nzuri sana mdogo wetu.
sana sana. Na mara ya kwanza mimi nampa sikio Mapanchi, sababu huyo ni mmoja wa watu vizazi vipi ambapo amekuja hivi juzi juzi, nilikuwa sijai kumzingatia.
Yeah.
Nakumbuka tulikuwa tupo Liwale, mimi na GMO na Tundamani na nani sijui, tulikuwa tumeenda kupiga show. Sasa tumekaa, sasa kule mmekaa tu ugenini, mmechill, mnasubiri muda wa show tuko mchana ile, GMO akanisikilizisha ngoma zake ambazo hazijatoka.
Yeah.
Actually GMO ana album kabisa. Kwa wakati nasikiza ikafika hiyo ngoma iko na Mapanchi sijui na nani sijui, nikamwambia bwana huyu dogo gani amekupiga bonge la kitu la Kinyamwezi, bonge la chorus. Akaniambia anaitwa Mapanchi BMB, umjui wewe, anakuwa kuaga na kina country na nini.
Nikamwambia sijawahi tu kumfuatilia, lakini tangu hapa nitaanza kumfuatilia, mimi naomba connection naye na mimi nahitaji kuja kufanya naye kitu. Akanipa namba pepe, nikamvutia waya. Baadaye nikamwambia bwana, mimi mtu fulani nimesikiza kazi yako umefanya na Mo, nimependa sana hichi kitu. We bro fulani, nikamwambia akafurahi bwana, nimefurahi bro bwana kupata comment kutoka kwako na nini, wewe anytime ukiwa fresh usijali nisitue. Kwa hiyo nilivyoenda Dodoma ile mwaka huu ile kwenye show ya Serengeti Music Festival ile, nikabaki kule, wakati wasanii wengine amerudi, nimeenda sasa kwenye hizo studio ambazo napitaga pitaga, nikapita hapo Urban Records, nikakutana na ile beat la siku yetu.
Okay.
Mimi nikaingiza verse zangu, nikarudi nayo da hiyo demo ambayo kama data. Sasa siku nimekaa nasikiza hapa nimweke nani, nikamkumbuka yule dogo, nikasema yule Mapanchi BMB sasa hizi ndio mabiti yake na hizi title ndo zake. Ndio nikamtafuta bwana, sasa nishapata kitu ambacho nahisi wewe humu utakaa fresh. Na hivyo mtumia tu akasema bro, nini niambie lini nije studio. Nikamvuta Sinza kwa Mshoma pale studio moja kwa kitani kwangu, akaja akaingiza chorus yake fresh, na ni ngoma ambayo yeye mwenyewe pia anaipenda.
Ngoma nzuri sana, trust me. Inaitwa Siku Yetu. Alafu usiondoke, Nuru the Light.
Siku yetu. Nuru the Light.
No, hii ngoma ni ya muda hii.
Yani kuna ngoma ambazo nyingine hata nilikuwa nisha release tayari.
Yeah. Okay, yeah, Nuru dada yetu katisha sana vile vile.
Yeah.
Okay, Baby Mama Dully Sykes Legend ka produce mwenyewe.
Hii ka produce mwenyewe mkono wake mwenyewe. Hata ile ya kwanza na Fat Slay ni production ya Dully pia, yeye kasema mle katengeneza.
Yeah, akafanya Dully. Oh yeah, production Dully Sykes. Sawa. Usiku mmoja Zafaa huyu nani huyu?
Sasa huyu pia ni hiyo time ambayo hiyo studio nilienda nikachukua hiyo beat niliyofanya na Mapanchi. Nikutana tena na hiyo beat nyingine ndo nikatengeneza hiyo usiku mmoja. Kwa hiyo nikamwambia producer hapa hamna, nataka nimpate mdada hivi. Hamna mdada mzuri hapa Dodoma anaimba fresh na nini? Akaniambia ngoja, kuna dada mmoja huwa anaendesha endesha hizi karaoke naye anaimba sana na sauti nzuri. Nikamwambia ene muite. Yani mimi ninavyofanya vitu vyangu huwa siangalii jina. Naangalia mtu ana kitu gani.
Yeah.
Na ndio maana hata production kuna ngoma kama 5 nimezifanyia Dodoma. Ni maproducer wapya lakini wana kitu fulani ambacho unique, yani wana sound nzuri. Nilichokifanya tu mimi nimechukua data kwenda kumix pengine.
Okay.
Kwa hiyo ni moja mwanadada ambaye yuko Dodoma nilifanya naye Zafa na amepiga chorus nzuri, kitu kikubwa nimependa
Track number 11 No Love. Hii hapa ni ya tofauti sana mzee. Umeimba.
sana kabisa.
Na umefanya vizuri. 16 nilikuwa nakwambia kwamba 16 kaua sana humu ndani.
Yeah, ulikuwa unaniambia wakati tujaanza wa 6, sina shaka naye kabisa. Yaani mpaka mwenyewe ulipokuwa unaniambia nikasema kwanza ni ngoma ambayo hata mimi mwenyewe naifurahia sababu ni mimi wa tofauti.
Mtu hatari sana huyu.
Hata hiyo siku naitaka hiyo beat kwa producer, nilifanya pia hiyo.
Yeah.
Kuna dogo anaitwa Plumber, hiyo studio moja The Don Record, nilikuwa nimeenda kufanya kitu kingine. Sasa nikaniambia mnisikizishe beat zako. Wakati anasikizisha nikaisikia hiyo. Sasa kiasi nikamwambia mrudie tena ile. Yeye anajaribu kunipigia sana, anajua mimi kama mkubwa mtu wa boom bap.
Ngumu nyeusi.
Anipigisha inaelekea beat mingine, lakini mimi ubongo wangu umestaki kwenye ile beat. Niambia emrudie tena ile beat ya mwanzo. Anambia bro beat hii. Naambia wewe amini beat yani kuna kakitu imenikaa, yani iko sijui iko vipi, yani huo tofauti wake mimi ndo nimependa. Unaweza kufanya humu? Nikamwambia tena okay, kama unanipa sasa hivi mimi naingiza. Kwa sababu hiyo ni mistari nilikuwa nao tayari nishaandika.
Okay.
Akaambia okay basi washa, akawasha pale nini, tukaanza. Nifuko napita na yule producer mmoja ana enjoy, ananiambia bro sikutegemea unaweza kufanya kitu kama hiki. Nikamwambia kweli umependa kitu kizuri. Sababu unajua unapofanya kitu cha tofauti lazima upate maoni na wengine.
Yeah, kweli.
Akaambia kitu kikubwa sana. Kwa hiyo ngoma ikaimeisha hivyo tu, haina chorus. Kwa hiyo siku alikuja 16 naye kufanya ngoma hapo hapo kwenye hiyo studio ya The Don Records. Kwa hiyo wakati anafanya na mimi nikawa nimekuja, nikamwambia tena afadhali mdogo wangu umekuja, maana siku nyingi nakuenda tunapigiana simu hatupatani. Maliza shughuli yako, kuna ngoma yangu hapa. Na yeye alivyopigiwa ile ngoma akasema, "Hey, kamkubwa humu umebadilika, hii inaua sasa hivi hapa." Na yeye akatokea ngoma ameipenda, basi ndio huyo 16 tunayemjua ambaye ni bad number.
16 ana balaa, kafanya balaa kwenye hii. Tafadhali isikilize. Kuna Waraka, producer Beka Title.
Beka Beats ndio naye nakwambia wa Dodoma huyo.
Oh, Beka Beats.
Huyo Beka Beats humo ana ngoma kama tatu.
Nimesoma vibaya. Oh.
Ana hiyo Shabiki remix, ana hiyo Hey Lava ambayo nimefanya na Baby Jesh, na ana ngoma nyingine hiyo Waraka tulioitaja pia ni yeye.
Okay.
Yeah.
Okay. Track number 13 Romantic.
Yeah.
Alafu 14 Sina Gari ashaelezea, Chemical kamshirikisha.
Shaelezea.
15 Madoido. Sasa humu nilikuwa namsikiza Banana kapiga madoido kweli kweli.
Madoido Real part 2. Madoido, afu kuna sehemu kaimba kama sio itakuwa kina Yusundu, sio kina nani. Sasa sikio hiyo pia tulifanyia Dodoma. One Records, shout out to Lungwa Beats. Sikio Dodoma kuna time nilikaa sana Dodoma kama wiki tatu hivi.
Sasa Banana Zorro alikuwa anakuja kila Alhamisi, anakuja kupiga show sehemu. Nikamwambia mzee, wiki hii ukija tu nina jambo langu. Unajua raha pia kufanya na watu ambao nje ya music ni wanao.
Yeah.
Vitu vinakuwa vinaenda kirahisi. Yaani hapo imagine ingekuwa Banana sio mshikaji wangu, eti yeye kaja tu kwenye shughuli yake ya kupiga live band afu mwambie muende studio. Wakati akifika ile jioni ana muda mdogo anapumzika anaenda. Akamwambia basi mzee, leo nikifika tu naweka mabegi hotelini nakuja huko studio. Kweli alivyofika tu akanipigia, studio iko wapi? Akaja mpaka pale akaisikiliza. Akaniambia mzee, naona safari hii umeamua kuja tofauti. Nikamwambia ndio maana nimekutafuta mzee mwenzangu tufanye jambo.
Yeah.
Ndio hicho akafanya. Humo sehemu nyingine bridge anapita sijui ndio kama nani nani humo.
I say kachezea sana sauti. Unamjua Banana. Huyu mkafanya kazi nzuri sana. Track number 16 ni Shabiki Remix, Sabrina na 16.
Yeah. Shabiki. Yeah.
Safi sana hii hapa. Hey Lava ni track number 17.
7.
Baby Jesh nani?
Huyu Baby Jeshi naye ni msanii yupo Dodoma.
Ah.
Ameshafanya fanya yeye ni anachana. Ni rafiki wa karibu wa Pima Wenge, nilimjua kupitia Pima Wenge. Nikasikia ngoma zake kadhaa akichana na nini, nikamwambia basi mimi nahitaji tufanye ni wewe kama mimi ndio huyo dada ne muongelesha humo, wewe kwa wewe kuna sehemu unajibu.
Okay.
Sasa mwanzo ilikuwa ni kama story kote naongea mimi, lakini kona nikimpata mtu sehemu kadhaa akiwa naye anajibiza italeta utamu zaidi. Yeah.
Track number 18 Shangwe kashirikishwa Mesen Selector.
Mason Selector na yeye ndo aliproduce akishirikiana na Lungwa Beats.
Okay.
Yeah.
Tofauti track number 19 Fobi.
Fobi. Yeah.
Kazi nzuri vile vile. Alafu ya 20 My Life bonus track.
My life.
Kita the Pro hajapewa nafasi kubwa sana humu ndani kwa sababu kikosi kazi mmembana.
Kikosi kazi tulikuwa tushafanya naye sana, afu hiyo time sasa naanza kufinalize hiyo, nakumbuka da tena tunapigana na Kita. Unajua vitu nilivyogundua sometime kitu kikiwa sio time yake usilazimishe.
Yeah.
Sababu imagine Kita tupo naye close, yaani angekuwa na ngoma hata 4.
Kweli.
Lakini kwa kila tukipanga jambo langu mimi na yeye binafsi la albamu yetu, mambo yanaingiliana.
Mambo yanaingiliana.
Mpaka siku nakuja kufanya My Life, sababu nilikuwa nataka nifanye ili niitoe, sababu nilikuwa kama utangulizi wa inaelezea ujio wa hiyo albamu yenyewe Love Life.
Okay.
Kwa nikamwambia bwana, tujitahidi tupate hata masaa kadhaa, sababu nishaandika hichi kitu nataka kiintroduce kwamba baadaye albamu yangu ya Love Life inakuja. Sababu nilikuwa nasema humo kila muda naopata naandika mistari, na hii ni album ya mwisho ya Mansuri Ali. Already said it on my IG, Facebook, Twitter, you know what it is. Yani mpaka naelezea hiyo kwamba album yangu inakuja inaitwa Love Life. Kwa hiyo nikasema ili watu wawe tayari kuna kitu kinakuja, tufanye haraka hii tuitoe kabla albamu haijaja, hata miezi mitatu minne kabla.
Okay.
Kwa ndio tukapata time na Kita tukafanya, kwa na basi acha iwe bonus track sababu ilikuwa inaelezea ujio wa album.
So hii ni album ya mwisho.
Hii ni album ya mwisho kwa maana ya kwamba maana hiyo watu wengi imewashtua nilivyosema hivyo.
Yeah.
Kwa maana ya kama official album. Tunarudi kule kule ulivyosema, unajua kufanya album inabidi
Tena nzito kama hii. Maana album yako ni nzito bro.
nzito kama hivyo yani. Nashukuru sana. Yani kila uhakikisha kila wimbo una connection na wimbo unaokuja au na hiyo album yenyewe.
Yeah. Yes.
Kwa hiyo nikasema da, hii kiukweli itakuwa albamu ya mwisho, inachosha sababu nimeanza kuiandaa tangu kipindi kile cha msimu wa corona ile 2020.
Inachosha. I say, yeah.
Unajua kipindi kile misele ilikuwa imepungua nini, kwa hiyo unapata muda mwingi wa kukaa ndani ndio unaanza kufikiri hivyo kuandika vitu na nini. Kwa hiyo sisemi kwamba eti nimeacha music, ila nitavokuwa na vitu nakuja navyo itakuwa sio official album kama hivyo, labda kama hizi EP, unaona watu wengi wanatoa EP au the best of Mansuli karekodi tu ngoma kadhaa nini kama collection album, lakini sio kukaa chini tena kuanza kuandaa hiyo official album, sababu watu wengi unajua wanasema tu albums albums albums, lakini ukisikiliza unaona ni mtu tu amekusanya ngoma zake, ametafuta title moja ameweka, lakini album is not a joke bro.
Yeah. Kumbe ni compilation. Yeah.
Yeah.
Kwa experience ya kuandaa Love Life ilikuwa mziki, eh?
Yeah. Sana, yani hiyo unaona hiyo kuvuta kwanza hiyo mood, unajua sio muziki ambao mimi nimezoea kufanya fanya yani. Unajua kuna ile muziki yetu ile, naweza nikasema mimi naandika hiyo album hata ndani ya mwezi mmoja namaliza, sababu ni vitu ambavyo kila siku naviandika.
Yeah.
Sasa unajua vitu kama hivi vya tofauti na mimi nilikuwa nanichukua pia muda mwingine kapita mwezi mzima sijaandika chochote, yani haijaja hiyo mood ya kuandika hivyo vitu.
Yeah.
Haya kupata tena ushaandika, lakini mimi ni mtu mmoja ananijua maproducer wote ambao nishawahi kufanya nao kazi. Yani mimi ni selective sana kwenye beat. Yani je na mashairi yangu hivi unaweza kunipigia mdundo mkali, lakini nikiona tu kuna some struggle kwenye kuingiza, sitaki tena beat hata iwe kali vipi. Nitakwambia bwana hii haiendani na hichi nilichoandika mimi.
Okay.
Mpaka nipate ambayo ina blend. Ndio kitu kimoja aliwahi kuniambia Kita kipindi kile enzi ya kikosi kazi. Aliniambia bro, jua hii muda wote hii miezi 6 tulifanya kazi, wewe nimegundua na kitu fulani, yani Verse zako zina blend. Unajua kuna kunata na beat na kublend.
Yeah.
Sijui unanielewa?
Inakuwa kitu kimoja.
Yani kunata kwamba nafuata tu zile kick na snare, lakini kublend ni kwamba hizo vocal zako the way unavyoingia na ile the way ile tune ya ile beat, yani vinakuwa vimeshikana.
Eh. Ah.
Yani unajua mtu anaweza kanachana anaenda na beat, lakini yani ile vocal yake ile tune aliyotumia kuingia kwenye hiyo beat na ile beat yenyewe zisishikane, lakini ananata na beat.
Kweli. Kweli.
Pengine akatumia key ya juu au pengine alipaswa kutumia tu vocal ya hapa.
Kumbe haipaswi. Yeah.
Kwa hiyo akaniambia wewe ndio maana kumbe uko selective sana, ni nani yako ina blend sana na beat yani. Kwa ndio hicho pia usumbufu mwingine ndio upata, sababu mpaka nikutane na beat ambayo otherwise nikikutana na beat nimeipenda niiandikie juu. Kwa maana yake niifuatishe yenyewe mood yake. Kwa hiyo ndio usumbufu niliopata sana kama almost miaka 2 na album moja.
I see. Na kwa nini Love Life? Yani ilikuwaje ukafikiria kuja na kitu kama hiko? Hasa kwa sababu Mansuli tunamfahamu kwamba ni rapper ambaye ni hivyo ngumu.
Gangster rapper. Mtu akisikiza Kina Kirefu akija kusikiza na huko.
Ehe. Unaona eh?
Yeah, albamu yangu ya kwanza kutoka 2012 miezi kama hii Kina Kirefu ilikuwa imejaa sana hayo mangoma ambayo ndo mimi nimezoeleka.
Yeah.
Humo nakutana sijui na Sura ya Mchezo, sijui kuna moja nimefanya na Langa inaitwa Unanikubali, nyingine nimefanya na GMO na Brother Asla, hivi ndivyo, yani ni yale magoma fulani, afu ile majigambo mengi na nini, japo kuna ma message mengine, lakini ndio huyo Mansuli ambaye wenyewe wanamjua.
Yeah.
Nikasema na yani inawezekana 10 years ni miaka mingi. Kwanza it's a blessing kuendelea kuwa hai mi 10 years, afu nije nirudie tena kitu kile ambacho nilifanya mwanzo. Nikasema yani sitaki hii 10 years nifanye tena vitu ambavyo nimefanya awali. Nataka kufanya kitu tofauti na mtu mimi alivyonizoea. Yani toke kwenye ile comfort zone yangu ambayo mwenyewe yani huwa ni dakika sifuri tu nikisema nafanya ngoma za hivyo. Nikasema nahitaji kuacha alama ya kitu ambacho hata nikisema kesho sifanyi tena album, mtu akija akisikiza ya kwanza, akisikiza ya pili, anaona ni vitu viwili tofauti. Yani ajue kwamba mimi pia uwezo wangu kwamba naweza kufanya hivi vitu vingine pia, asinichukulie mimi ni yule wa side ile tu.
Hiyo ndio inaitwa Love Life. Tafadhali nakuwekea link ya album ya Mansuli Love Life kwenye description ya video hii. Tafadhali, imeuploadiwa YouTube vile vile yote kabisa.
Yeah.
Nilikuwa nasikiliza vizuri sana kwenye playlist. Kwa hiyo ukienda kwenye playlist unasikiliza kuanzia intro mpaka ngoma ya mwisho kabisa ambayo ni track number 20. So fanya hivyo, lakini vile vile kama ungependa kusikiliza kwenye platform zingine iko kote bila shaka. Ma Spotify, kote huko.
Yeah. Boomplay, Mdundo.com, Spotify, Apple Music, Deezer huko Shazam kote napatikana, ambapo unapatikana kwa jina moja tu ambalo ni Mansuli, ambayo ni MANSUL kubwa na I, ambayo haina underscore wala haina space, imeunganika Mansuli yote.
Yeah. Kote huko.
Basi hapo ukiingia kwenye digital platform yako pendwa yoyote ukisearch hivyo itatokea, utaona albamu ya Kina Kirefu, utaona hiyo albamu mpya, utaona masingo, yani kila kitu changu kipo humo kwenye hizo nani site.
Au vipi?
Yeah.
Kwa sababu leo hii interview ilikuwa ni special kabisa kwa ajili ya album hii mpya ya Mansuli. Sitaki kuchanganya na mambo mengine. Let's stick hapo hapo. Lakini kwanza kabla tujamwacha Mansuli aendelee na mishe zake, lazima spit some rhymes hapa au vipi? Kwa chaguo lake mwenyewe bwana, kutoka kwenye Love Life. Mishemishe, nataka unipe mishemishe.
Mishemishe. Okay. Na mishemishe imekuvutia sana story yake.
Nilikuwa najenga picha ni mtoto mkali nini mkoani wapi, safi sana.
Yeah. Yeah. Mara kwanza nilipomwona nilisema no way, she's out of my league, how can I just play? Kapiga moyo konde, acha ni testi zari, kipofu ataona mwezi, huyu mrembo akikubali. Excuse me miss, naitwa Mansuri Ali, sio siri umenivuta tangu nilipokuona mbali. Kwa jinsi ulivyo sitaraji uwe single, nikiwa nao usiku wa leo ni kama bingo. Nipo kwa show tu, kesho narudi da, sijamwona mwenyeji wa kunionyesha mitaa, navyokuona ni wewe utakayenifaa, kama ukikubali usiku wa leo nitakuwa shujaa. Kanipa namba kasema ni mcheck later, kwa sasa noma, baadaye itakuwa better. Nikaisevu na kisha nikajikataa, nikarudi hoteli nikiwa mwenye furaha. Nilikutana naye kwenye mishemishe, kwenye mishemishe, kwenye mishemishe. Oh.
Afu bonge moja la beats. Kama ambavyo umesema kweli kwamba una blend sana na midundo.
Yeah. Na midundo.
Yaani ukisikia hivi album ni kali, lakini moja kati ambazo nimezipenda sana kwenye hii hapa.
Yeah.
Verse 3 hii, eh?
Shukran sana. Verse 3 hii, sababu tunajua story inabidi iishe.
Yeah.
Kwa sababu hiyo ya kwanza nilikuwa naelezea tu namna tulivyokutana mpaka tulipoishia. Verse ya pili naelezea sasa ile ndio ananiambia nimcheki baadaye. Ndio hiyo baadaye imefika usiku nampigia.
Yeah.
Ananiuliza yeye wapi na nini ulipo umefikia wapi, nampa location na nini, dakika 0 mara kafika na mengineyo yaliyoendelea mpaka ile tumejipitia usingizi ukatupitia.
Yeah.
Sasa verse ya tatu ndio tunaendelea kule kilichonipeleka kule. Ndio ile promoter amefika muda akaja kunigongea hotelini, wewe vipi mzee, muda ujiandae tuanze tu kwenye show. Naambia bibie vipi, na maana tukaifana na mimi utanikuta. Kwa naenda kwenye show, ile verse ya tatu inavyoanza kwamba ndio sasa nimerudi kutoka kwenye show, nimerudi pale na nini, ndio tunaagana na bibi ile ishafu. Unajua kutoka kwenye show ni mida mibovu, alfajiri sasa.
Yeah.
Nakumbuka mimi nimekuja kwenye show inabidi nirudi zangu Dar, na usafiri wetu mkubwa ni mabasi, hapo tujaanza mambo ya flight na nini. Kwa naambia bwana nje shakuja taxi na nipigia oni, inabidi niende zangu stendi nikawahi basi.
Yeah.
Mtoto ndo anipa kiss na nini, tunaagana. Naambia bwana mambo ilikuwa mpwito mpwito.
Ile story za kijiweni kabisa zile, wanao wanakuwa na hamu ya kusikia dai bwana noma.
Bwana sasa kwa ikawaje? Naambia basi tulieni kidogo, punguzeni mizuka.
Ehe. Kama nataka kusikiliza hizi story, tafadhali nenda kasikilize album mpya ya Mansuli inaitwa Love Life. Trust me, ni album nzuri sana ya hip hop, utaenjoy sana kusikiliza hizi story. Collabo zipo za kutosha na waliowashirikisha wamefanya kazi nzuri sana. I see Mansuli, nashukuru sana kwa kuja mzee, au sio?
Yeah. Bwana shukrani sana brother. Maana nakumbuka last time tulikuja hapa na kikosi kazi. Yeah, imeshapita miaka miwili.
Yeah. Au vipi?
Yeah.
So I'm happy mzee, umekamilisha jambo lako.
Yeah.
Naamini Watanzania wanaipokea inavyotakiwa.
Yeah, so far napata, unajua kama nilivyosema akicomment mtu wa industry.
Yeah.
Nilikutana sikio na Soggy Doggy, tulikuwa tunaenda kwenye, tuna timu yetu unajua ya mpira ya wasanii Bongo Flava FC. Kwa wakati tunaingia, anaingia tu ile kwenye Costa.
Afu wewe unacheza pia.
Mimi namba 9 au 10. Wakati anaingia tu kwenye ile Costa sababu alichelewa.
Ndio kocha wenu?
Kasalimie.
Ndio kocha.
Ndio kocha tunamuita kocha Kipara. Wakati anaingia kwenye gari kasalimia, alipogeuka tu hivi alipokutana na mimi, akamwambia mdogo wangu, yani kila siku ukiamka asubuhi piga mngumi kifuani sema nimefanya albamu kali sana.
Kweli.
Akamwambia ni ina zile mashairi fulani ambayo yani ukimsikia mchizi anaelezea umekaa ghetto unasikiliza yale mastori.
Yeah.
Akamwambia nimesikiliza sana jana, ni kuna mastori makali ukikaa unasikiliza kama unaangalia series una enjoy.
Ndio maana nimekwambia kabisa kwamba wakati unasikiliza, ni wakati naisikiliza nilikuwa najenga, wanasema ni audio visual, unajenga picha msichana Msomali, ndio maana nikakwambia kuhusu yule Msomali.
Yeah, unajenga picha. Yeah.
Kwa hiyo trust me guys, album ni kali sana ya hip hop na imezingatia vigezo vingi sana vya ujenzi wa album, sio tu kukusanya nyimbo hovyo hovyo kaipa jina, hapana. Ameisuka kabisa ikiwa na lengo la kuzungumzia maisha ya mapenzi, love life kama ambavyo amesema. So fanya hivyo tafadhali. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker, asante kwa kuwa nasi na endelea kusupport muziki wa nyumbani. Kwa heri.